Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejidhatiti kutoa ushirikiano kwa taasisi ya serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha wanakaa pamoja ili kujadili mustakabali wa maendeleo kwa pande zote mbili.
Kuhakikisha kwamba tume hii inawasaidia Watanzania katika misingi ya haki na sheria.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, amesema hayo alipokutana na uongozi wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora walipofika ofisini kwake Vuga kujitambulisha. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo wazi kutekeleza maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan juu ya kuzidisha mashirikiano kupitia vikao vya pamoja katika kujadili masuala mbalimbali.
Kwa hivyo mimi niseme kwa niaba ya serikali, sisi tuko tayari muda wote kutoa mashirikiano ambayo tunaamini uwepo wa tume hii utawasaidia sana Watanzania kwa pande zote mbili.
Akizungumza kuhusiana na suala la ajira, Mheshimiwa Hemed amesema kuwa serikali itazingatia kufuatwa kwa taratibu ili kuweza kutoa ajira pande zote mbili za Muungano.
Kwa yale ambayo yanahusu maeneo mengine, yanahusu ajira na vitu vingine, nafikiri taratibu zipo, tumezieleza vizuri na sisi hatuna pingamizi nazo, tutaendelea kutoa mashirikiano.
Ameushukuru uongozi wa tume hiyo kwa utekelezaji wa majukumu yake na kusema kuwa serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanafaidika na matunda ya serikali yao. Mapema mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu, Jaji mstaafu Mathew Mwaimu, alisema ujio wao umelenga kuongeza ushirikiano wa karibu kwa vile ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar na ile ya makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndizo zinazoratibu masuala ya muungano.
Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais ni kiungo muhimu cha masuala ya Muungano, kwa sababu inashughulikia masuala ya Muungano pamoja na ofisi ile ya Makamu wa Rais kule katika serikali ya Muungano.
Ameendelea kueleza kuwa Tume ya Haki za Binadamu Tanzania ina wajibu wa kusimamia haki za kijamii nchini ili kuongeza kasi ya maendeleo. Aidha, mwenyekiti huyo ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuanza vizuri awamu ya 8, jambo ambalo limepelekea kuongezeka imani ya wananchi kwa serikali yao namna inavyojitoa katika kusaidia wananchi wa Zanzibar. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora yenye mastakimu yake jijini Dodoma, ikiwa pia na ofisi yake Zanzibar na matawi mengine katika maeneo mbalimbali ikiwemo Pemba, Lindi, Mwanza na Dar es Salaam. Kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais.